Asifiwe sana. Kwa majina naitwa Prophet David Richard na ni mkazi wa Tanzania, Dar es Salaam. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu ameweza kutupa sisi sote kujumuika tena mahali hapa siku ya leo. Hakika ni wakati mzuri katika ardhi ya Tanzania. Binafsi niko hapa kwa ajili ya jambo jema, kwa ajili ya Watanzania wote, wa dini zote, wa kabila zote na wa umri wa aina yote. Niko hapa kwa sababu tuna ujio mkubwa sana kwa kanisa la Tanzania. Wale ambao ni watu wa imani mtakuwa mmesha kulisikia jina la mtu ambao niko naye pembeni hapa. Kwa wale ambao wana neema ya kinabii au wapo kwenye makanisa ya kinabii, haitakuwa mara kwanza kulisikia jina hili. Ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu ndani yake, karama ya Mungu, neema na zile fadhili za Bwana ambazo Mungu ameziwekeza ndani ya mtu wa Mungu. So siku ya leo nimekuja hapa kwa sababu tuna ujio mzito na Watanzania wote wanayetazama mikoa yote katika nchi yetu na nchi za jirani. Tunaye Prophet Ed Brunson, nabii, a prophet ambaye Mungu ameweza kumleta katikati yetu. Mimi ni mtoto wake wa kiroho na ni mwanzilishi wa Angels of God Ministries International, lakini baba yangu yeye ni mtu wa Zimbabwe kutoka Harare na ana kanisa linaitwa Jesus Generation International Ministry. Kwa nini tuko hapa? Ni kwa sababu kuna jambo, kuna tukio ambalo Mungu anataka kuweza kutuhudumia katika siku mbili kuanzia kesho na kesho kutwa. Lakini kabla sijaweza kuweka huo mwaliko, nadhani ni muda mzuri ningemruhusu na yeye atusalimie, alafu mengine Mungu anajua kile ambacho ataweza kutunenea katika jina la Yesu. Papa, the Tanzanians are watching you. Welcome to Tanzania, my father.
Thank you, son. Thank you. Thank you.
It is an honor to have you in our presence.
Mm-hmm.
It is a privilege to have you in our presence.
Amen.
There is a Tanzanian that has been waiting and longing to meet you.
Wow.
There is somebody that is watching you from all over the regions of Tanzania, and they are asking themselves, why is the Prophet Ed in Tanzania? Why the Kurutiki has come now? Why the specialist did not come 2 years ago? Why not next year? Why today? So before I just go deeper, I allow you to brief us, please, and the stage is yours, my father.
Oh, wow. All right.
Yes.
Thank you, son. Thank you, members of the press.
Amen, Papa.
I think first things first, the reason why I'm here now.
No, let me, I will interpret for you, my father, because we are Swahili speaking nation, okay?
Oh, okay. All right. That's good. That's okay. That's okay.
Yes, yes. So let's go.
The reason why I'm here now
Kwa sababu ambayo mimi niko mahali hapa siku ya leo
is so that I learn Swahili.
ni ili nijifunze Kiswahili.
You were talking in Swahili, and I was just falling in love with it. I said, I need to learn this language.
Anasema ni kwamba anaipenda lugha yetu ya Kiswahili na angependa kujifunza lugha yetu ya Kiswahili.
I need to learn this language as soon as possible.
Anataka ajifunze Swahili kwa sababu ni lugha anaipenda sana.
But anyway, I'm just joking.
Yes.
I'm here because it is time.
Niko hapa kwa sababu ni majira.
You see, the Bible says, when the time is right, I, the Lord, will make it happen.
Biblia inasema majira yakiwa ni sawa au sahihi, mimi Bwana nitafanya mambo yatokee.
I could have been here 3 years ago,
Ningeweza kuwa hapa miaka 3 iliyopita,
but the Lord says this is now the time for us to be here now.
lakini Bwana anasema haya ndo majira ya sisi kuwepo mahali hapa.
So here we are for the nation of Tanzania.
Tuko hapa kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Yes, I have come to be with my son, Richard here.
Nimekuja kwa ajili ya mtoto wangu Richard hapa.
And I have come here for Angel of God Ministries.
Nimekuja kwa ajili ya huduma ya Angels of God Ministries.
But overall,
Lakini kwa yote
I'm here for the nation of Tanzania.
niko hapa kwa ajili ya taifa la Tanzania.
This is a blessed land
Hii ni ardhi iliyobarikiwa na taifa lililobarikiwa.
and a blessed nation. My coming here is not something I decided on my own,
Ujio wangu hapa sio kwa sababu nimeamua kuja peke yangu,
but this is something that God has pushed me to come.
lakini ni kwa sababu Mungu amenisukuma niweze kuja.
So I believe that this is the time for Tanzania
Naamini huu ni wakati na majira ya Tanzania na watu wa Tanzania
and the people of Tanzania to experience a new revival.
kuweza kupata uamsho mpya.
Not only in terms of ministry,
sio tu kwenye huduma,
but in their everyday lives.
lakini kwenye maisha ya kila siku.
This is a God-fearing nation
Hili ni taifa linalomhofu Mungu
with people who fear God.
na watu ambao wanamwogopa Mungu,
And I believe that they are ready
na naamini wako tayari
to experience God's hand in their lives
kukutana na Mungu katika maisha yao
and to bring peace and change into the nation
na kuwa na mabadiliko katika taifa,
so that the hand of God can be seen more.
ili mkono wa Bwana uonekane zaidi.
Amen.
Amen. So Papa, for someone who says, do you have a church? What do you have in Tanzania? Did you, far from what you just said? There's somebody, kuna watu, there are people that are watching us that they are questioning, like, Kurutiki, are you here for business, ministry? Yes, you are here to bless. Maybe you are here to bless only the government. Maybe you're here to bless only the business people. There is somebody that doesn't even have a dollar right now is watching you.
All right. Yeah.
Do you have any word for those?
I'm not here for the rich.
Anasema hayuko hapa kwa ajili ya matajiri,
I'm not here for the poor.
hayuko hapa kwa ajili ya ambao ni wa mafukara,
I'm not here for the government officials.
hayuko hapa kwa ajili ya watu wa serikali.
I'm here for everyone who wants to receive God.
Yupo kwa ajili ya kila mtu anayemtaka Mungu.
This has got no one behind.
Haina mtu nyuma yake.
I'm only here so that God can be seen
Yuko hapa kwa sababu anataka Mungu aonekane
and the presence of God can be felt in the hearts of those who receive him.
na uwepo wa Bwana ukawe ndani ya mioyo ya wanadamu.
I'm not here to say Muslims,
Siko hapa kwa ajili ya Waislamu tu,
Christian.
Wakristo,
It is for everyone who just wants to pray for their nation.
ni kwa ajili ya kila mtu anayetaka kuombea taifa.
So if you're a Muslim, you're welcome.
Kama wewe ni Muislamu, njoo.
You can get your corner there and then you can be praying with us.
Unaweza ukaa pembeni huko kwenye kona na ukaomba pamoja nasi.
Catholic, you're welcome.
Mkatoliki unaweza ukaja.
Everyone is welcome.
Kila mtu karibu, kwa sababu mwisho wa siku
Because at the end of the day, it is like a father with his family, and he has 7 children.
ni kama baba na familia yake, na ana watoto 7.
All of the children have got different names.
Watoto wote wana majina tofauti.
This one can be Peter, John, Matthew, Luke, whatsoever.
Huyu anaweza kaa Peter, Yohana, Mathayo, Luka, vyovyote.
In as much as these children have got different names,
Kama vile watoto wana majina tofauti, bado wana baba mmoja.
they all have got one father. So that is the same thing with the body of Christ.
Ndivyo ilivyo katika mwili wa Kristo.
We might have different names, different churches, different systems of belief,
Tutakuwa na majina tofauti, makanisa tofauti, kuamini kwa tofauti, lakini mwisho wa siku Mungu ni mmoja na Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi.
but at the end of the day, God is only one, and God is on the throne. So I am here for everyone who wants to receive him and who wants to see God in action.
Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kila mtu ambaye anataka kumpokea Mungu na anataka kumwona Mungu katika utendaji.
If I was coming on a business trip,
Kama ningekuja kwa ajili ya biashara, msingejua hata kama niko hapa.
you would not even know I'm in the country. If I was coming to meet any government officials,
Kama ningekuja kuonana na watu wa serikali,
I would have met them already and I would have gone.
ningeshaonana nao na ningeondoka.
I'm a government official also.
Mimi ni mtu wa serikali pia.
I'm a diplomat in my own land.
Mimi ni mdiplomasia katika nchi yangu,
But I'm not here for any government matters.
lakini siko hapa kwa ajili ya vitu vya kisiasa.
I'm not here for any business except my father's business, which is the kingdom business.
Siko hapa kwa ajili ya biashara, lakini biashara ya babangu ambayo ni ufalme wa Mungu.
And I've got a church here for those who are asking, do I have a church?
Na ninayo kanisa hapa kwa wale wanaojiuliza kama nina kanisa.
Yes, I've got a church.
Yes, ninayo kanisa.
Hallelujah. It's called Angels of God Ministries.
Hallelujah. Inaitwa Angels of God Ministries. Exactly, Papa.
That is my church.
Hilo ndo kanisa langu.
Hallelujah. And Prophet David has a church as well in Zimbabwe, in South Africa, England, Ethiopia, New York, Indonesia, Bahamas, Jamaica.
Na Prophet David ana kanisa pia Zimbabwe, South Africa, England, Ethiopia, New York, Indonesia, Bahamas, Jamaica.
He has got churches all over the world.
Ana makanisa kote.
His church is called Jesus Generation International.
Kanisa lake linaitwa Jesus Generation International.
Amen.
Hallelujah. So kwa wale ambao wanatutazama wanatuuliza kwa nini tuko hapa, ni kwa sababu tuna ujio wa nabii, na kesho Jumamosi tarehe 18 tutakuwa tunakutana Mlimani City. Tutakuwa na conference kuanzia saa 2 ya kinabii, mtembeo wa kinabii East Africa. Kuna watu wametokea nchi tofauti tofauti nyingi.
Kuna watu wametokea Marekani, kuna watu wametokea Zimbabwe, kuna watu wametokea Ethiopia, kuna watu wametokea Burundi, Kenya na mataifa mengine. Ni kwa nini? Kwa sababu ni nguvu ya Mungu tunayoitafuta, ni neema ya Mungu tunayoitafuta. Dad, for those who don't know, you have not been attending church service or you have not been in a church service for how long, my father?
Yes.
Since COVID and all this.
Since COVID started.
Tangia corona imeanza,
Yeah, since COVID started, I know it's something foreign to the people of Tanzania,
ni kitu cha tofauti kwa watu wa Tanzania, lakini nje ya mipaka yenu hapa
but outside your borders here, things have been hectic quite a lot.
vitu havijakaa poa hata kidogo.
So we have not been having church,
Kwa hiyo makanisa yamezuiliwa,
and we have not been congregating.
tumeshindwa kukusanyika,
But recently, we have been allowed to congregate
ila hivi karibuni ndo tumeanza kukusanyika.
back home and even all over the world. The doors are now opening once again for people to congregate,
Milango imeanza kufunguliwa, watu waanze kukusanyika tena, ambayo ni jambo jema sana kwa ajili ya mwili wa Kristo.
which is a good move for the body of Christ. But I want people to understand that even before COVID,
Lakini nataka watu wajue, hata kabla ya COVID
I had not been attending anyone's church except my church.
nilikuwa siendi kwenye makanisa watu mbali na kanisa langu.
We have had invites from all over the world,
Tumekuwa na mialiko pande zote za dunia
from different men and women of God.
kutoka kwa watu wa Mungu tofauti tofauti,
But the Lord said each and every single time
lakini Mungu wakati wote alikuwa anasema ya kwamba sio majira.
that it is not yet time. So I was put in my own church, and I stayed put in my own church.
Kwa hiyo nilikuwa katika kanisa langu na nikakaa kanisani kwangu, na COVID ikaja, nikabaki katika kanisa langu na nikaendeleza kanisa langu,
And COVID came, I remained in my own church. And I continued in my own church, continued to do my own things in my own church.
nikaendelea kufanya vitu vyangu kwenye kanisa langu.
And now COVID is, the restrictions are getting over.
Lakini sasa hivi corona mambo yake yanapungua, bado nipo kwenye kanisa langu.
I'm still in my church. So it's about 5 years
Ni kama miaka 5
since I last visited anyone's ministry.
tangia nimeenda kwenye huduma ya mtu yoyote,
And God says the first ministry you visit
na Mungu akasema huduma ya kwanza utaitembelea ni huduma ya mtoto wako Tanzania.
is your son's church in Tanzania. So that's why I'm here.
Ndio maana niko mahali hapa.
Thank you.
Kwa wale ambao, thank you papa. Kwa wale ambao wanajiuliza huyu mtoto wake na ndo mimi hapa na Mungu.
Yes.
Ndo mimi mnaniona hapa, jina langu naitwa Prophet David Richard and this is my father, this is my mentor, huyu ni baba, huyu this is my kurutiki, my specialist. So I don't need to talk much. Karibuni siku ya kesho tutakuwepo Mlimani City, lakini pia Jumapili tutakuwepo kanisani kwangu Angels of God Ministries. Baba yangu atakanyaga ardhi ya kanisani kwangu na pia Mlimani City kwa ajili ya kila mtu. Kama kuna swali, karibu, if there is a question. Yes. Okay. Kanisa letu liko Sinza. Kwa wale ambao wanajaribu wangependa kuja kuhudhuria ibada zetu, kanisa letu liko Sinza, mitaa ya Darajani. Ukiwa umetokea Kijiweni, ukiwa unashuka kule Darajani, ndipo kanisa letu lilipo, na ibada zetu Jumapili zinaanza saa 9 mchana. Yes. Kama kuna swali lingine. Yes, karibu.
Tunaomba ungenyosha maelezo kuhusiana na event ambayo inatokea kesho.
Ya kesho inyooke, sawa. So kwa sababu babangu au Prophet Ed ameweza kuja kwenye ardhi ya Tanzania, tungeweza kumleta kanisani kwangu peke yangu, tungeweza tumpe mwaliko kwenye huduma yangu peke yangu, lakini kwa sababu ni mtu ambaye amebeba neema kubwa, tumeamua kufungua milango. We are opening doors for everybody. Tunafungua milango Jumamosi tomorrow for everybody aweze kuja kujumuika na sisi kwa Mlimani City Conference Hall kuanzia saa 8 mchana Jumapili, Jumamosi ya tarehe 18 mwezi huu ambao ni kesho. Tunakusanyika pale watu wa aina yote. Leteni ambao ni wagonjwa, leteni ambao wanamhitaji Mungu, waliovunjika moyo, leteni kila mtu ambaye anampenda Mungu. Huduma ya mtu wa Mungu ya kinabii inaogopesha, inatisha. Ni mtu ambaye ni ana hatari katika neema ya kinabii. Wale ambao watakuwa na wasiwasi, unaweza ukaingia YouTube ukamwangalia Prophet Ed Branson, ni mtoto wa Prophet Uebert Angel, na kesho atakuwa anatuhudumia Mlimani City kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Labda tu nadhani amepata taarifa kwamba sisi ndo nchi, no, Tanzania ndo kwa mara ya kwanza kuongozwa na rais mwanamke.
Rais mwanamke.
Analizungumziaje hilo?
Okay. Papa, They are asking, you are aware that Tanzania is the first time to have a president who is a female.
Beautiful.
Yes, and they would like you to speak something. What is your opinion for women to be in leadership?
You see, it's actually a beautiful thing
Ni jambo la baraka sana
and an encouraging thing.
na jambo linalotia moyo.
I would assume that the female reporters and the female journalists here will be happy for such,
Nilitegemea kwamba hawa waandishi wa habari wa kike ndo wangepigapiga makofi na kurukaruka.
because it shows that women can go beyond the kitchen.
Inamaanisha kwamba wanawake wanaenda zaidi ya kuwepo tu jikoni.
Our belief in Africa is that the woman belongs in the kitchen
Watu wengi wanaamini kwamba mwanamke yeye kazi yake ni ya jikoni tu
and does not do anything else.
na hafanyi jambo lingine lolote.
And here we have Tanzania, which has the first female president.
Lakini hapa tupo Tanzania ambayo ina mwanamke ambayo ni rais.
It should be an encouraging statement
Ni jambo la kutia moyo sana
in its own
kama ilivyo
for other women in the nation
kwa wanawake wengine katika taifa hili
to now start aiming higher.
kuanza kutamani kwenda viwango vya juu.
The previous territories and areas that women were not permitted to enter before,
Hapo awali sehemu ambazo wanawake walikuwa wanashindwa kuingia,
now they're able to enter because there is a lady who has set a good example.
kwa sasa hivi wanaweza kuingia kwa sababu kuna mwanamke ambaye ameweka mfano mzuri.
Yesterday in my room, I was watching your news
Jana katika chumba changu nilikuwa natazama habari yenu
and your president came out,
na rais wenu alikuja.
and I was here. I do not understand Swahili,
Nilikuwa sielewi ninachoangalia kwa sababu anaongea Kiswahili,
but I started listening to her for like 5 minutes.
lakini nikaanza kumsikiliza kama dakika 5.
She had so much confidence.
Alikuwa na ujasiri mwingi sana.
She has so much authority when she speaks.
Alikuwa ana mamlaka katika kuongea kwake.
She's very calm.
Alikuwa ametulia.
And I said to myself, this is a good example
Nami nikasema hili ni jambo jema sana kwa ajili ya wanawake na kwa ajili ya mabinti,
for the women and for the girl child. That now the doors have been opened.
kwamba milango imefunguliwa.
Now the women of Tanzania
Wanawake wote wa Tanzania
should now go and take over.
wanatakiwa waende na kutawala katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Amen.
Chomoza, a hub of hope.